Karibu sana katika CalebKoyo on YouTube, na hapa ndo utapata zile habari zote za maana, habari zote za kishua za wasanii kutoka Afrika Mashariki. Tumekuwa tukiongelea sana mziki wa Kenya, mziki wa Uganda ama mziki wa Tanzania, lakini nafikiria kwamba umefika wakati wa kuongelea mziki wa Afrika Mashariki na sio mziki wa Kenya ama Uganda ama Tanzania. Na tunaanza kwa kumwongelea msanii ambao anafanya vizuri zaidi sasa hivi Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia nzima kwa ujumla. Namuongelea msanii ambao anasimamia label ya Wasafi Records ama WCB Records kule Tanzania, anaitwa Diamond Platinumz. Wengine wanamuita Simba, Chibu Dangote, ama sio Simba, sio Chui, sio Mamba. Diamond Platinumz anafanya vizuri sana na label yake ya Wasafi Records imetupea sound different sana, sound fulani mpya katika sound ambayo tulikuwa tumezoea hapo kitambo, na pia tumepata video fresh, video ambazo wamefikiria sana hivi kabla wafanye video. Wanasema video za kishua, video za maana. Na leo tunamwandikia msanii Diamond Platinumz barua, barua ya kwanza yani kwa msanii Diamond. Na zile thoughts ambazo tuko nazo, tunafikiria kwamba Diamond akizingatia ama WCB Records ikizingatia, wanaweza fika, wanaweza songa mbele zaidi zaidi. Kwanza ni kumsajili msanii Nay wa Mitego. Unajua msanii Nay wa Mitego ni ule mtu wa hip hop nyingine nzito hivi, mashida mashida na Basata, mashida na nani, ngoma kama Shika Adabu Yako pale kati patam, salamu zao. Sasa WCB for a very long time tumejua kama label fulani ambayo iko na wasanii sana, akina Harmonize, akina Rayvanny Boy, Qboy Msafi, kuna Queen Darling, most of them huimba mapenzi hivi, Diamond included. Sasa wanahitaji kutoka katika hiyo smile ama hiyo kucheza ama hiyo kudab ya mapenzi, waimbe hip hop, wachukue msanii kama Nay wa Mitego. Kama sasa hivi Queen Darling na Raymond walitoa ngoma yao Kijuso, na Kijuso so far kuna issue sana mtaani. Inasemekana kwamba Raymond alimtoa Vanessa Mdee katika hiyo song akampa Queen Darling. Watu wanaongelea sana hiyo story mtaani na WCB hawaja respond officially. Sasa wanahitaji msanii wa hip hop kama Nay wa Mitego kurespond kwa story kama hizi through a song, through mitano, unaelewa? Kitu ya pili WCB Records inafaa ifanye ni kukuja kwetu 254 kwetu Kenya kusign msanii mmoja ambao sasa anafanya vizuri sana na ngoma yake Naked. Namuongelea Papa Jones, the OG, Khaligraph Jones. Diamond ama WCB Records wafaa wakuje Kenya wamsign msanii Khaligraph, sababu Khaligraph ni msanii ambao amegrow sana katika game at the moment. Naweza sema kwamba is the best selling hip hop artist tunao sasa hivi katika Kenya ama katika 254. Na reason yangu mbona nafikiria Diamond ama WCB wanafaa wamsign Khaligraph, sababu kuna zile collab za Diamond na wazungu pale pale, zile collab za international. Kama juzi Diamond ametoa song na Neo, ngoma ni fresh, video kali, audio kali, lakini kuna zile collab za kizungu, na unajua Khaligraph na kizungu yake, yani all the way from the UK, United Kayole, wanafaa msign Khaligraph ndo kama kuna hizo collab ama hizo mikono na wasanii kutoka nje, Khaligraph ndo afanye. Alafu Khaligraph pia ni msanii ambao anajiamini sana, anajiita the OG. Ni msanii wa pili ambao WCB wanafaa wamsign. Kitu ya tatu nafikiria kwamba Diamond akifanya katika stable yake East Africa itazidi kupata burudani tofauti tofauti ni kufanya kazi na Joe Makini. Joe Makini anafanya kazi under Weusi. Weusi kuna GNAKO na pia kuna GNAKO, niliona Vanessa kidogo alifanya kazi pale, na pia kuna Nikki wa Pili. Na Weusi inasemekana kwamba Joe Makini alimnyima Diamond collab kitambo. Diamond bado alikuwa anakuja katika game na Joe Makini alikuwa ashapata mashavu fulani. Ni story ambayo Diamond anasema kwamba akifikiria story kama hizi analia. Sasa mi nafikiria kwamba umefika wakati nzuri sana wa Diamond tena ama wa Joe Makini kukubali collab kutoka kwa WCB ama kutoka kwa Diamond Platinumz specifically. Joe Makini ni msanii ambaye ako na attraction kubwa Kenya, kubwa East Africa.
Amefanya ngoma kama Don't Bother, one of the biggest song at the moment in 254, na pia Tanzania na pia Afrika nzima. Akiteam up na Diamond ama Wasafi Records, wafanye ngoma na any of the artists under Wasafi Records, seme ni Rayvanny, seme ni Harmonize, seme ni Diamond ama Queen Darleen, itakuwa kubwa sana. Alafu italeta Weusi na Wasafi pamoja. Weusi, Wasafi. Cheusi ni kitu chafu chafu hivi na Wasafi ni kitu nyeupe kama long yangu hapa. So Weusi na Wasafi ikuje pamoja, alafu itakuwa ni kazi moja freshi sana. Hiyo ndio barua tunao hapa katika the first episode on Caleb Koyo.